Star Times, mrushaji rasmi wa michuano ya Euro 2020.
Habari za wakati huu popote pale ulipo mwanamichezo wa Shutikali TV, mwanafamilia mwenzetu, leo tupo hapa kukuletea habari za kimichezo ambazo zimetawala sana katika vichwa vya habari vya kurasa nyingi sana za magazeti, lakini hata mitandao ya kijamii ambazo zinamhusisha mchezaji beki wa kushoto, beki kisiki kabisa ambaye alikipiga Namungo Football Club ya kule Ruangwa mkoani Lindi, lakini pia hata Ruvu Shooting ya Masau Bwire, wazee wa kupapasa, wazee mpapasa. Simzungumzii mwingine, namzungumzia Edward Charles Manyama. Habari za kuaminika zinasema kwamba tayari amesha saini katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa kandarasi ya miaka 2 ya kuitumikia klabu hiyo bwana. Hivyo Wekundu wa Msimbazi Simba hivi sasa, mpaka hivi sasa ninapozungumza na wewe mwanamichezo, wanakuwa na mabeki watatu wa kushoto ambao wote wanapiga show show, yani kazi kazi, wenyewe wanasema kwamba tunamzungumzia Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala, lakini hata Gadiel Michael, lakini ndo huyo sasa amekuja Edward Charles Manyama. Kuna mtafaruku mkubwa sana hapa, wengi wanasema kwamba endapo habari hizi zikithibitishwa na ukurasa rasmi wa Simba wa Instagram, YouTube, lakini hata vyombo vya habari vya Simba, basi kutakuwa Gadiel Michael Kamagi ataondoka, atamalizana na Wekundu wa Msimbazi Simba, basi ataenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Hii ni habari ambayo huenda wanasimba wakawa na furaha nayo sana kutokana na tetesi ambazo zilishawahi kutoka hapo awali kwamba Edward Charles Manyama amesajiliwa na watani wa jadi, yani Dar es Salaam Yanga Africans, ambao walionekana kuwa na mbio na matamanio makubwa sana kumnasa beki huyo wa kushoto Edward Charles Manyama. Sasa Simba inawezekana wakawa wamepindua meza kibabe, yani wamebadilisha ile shilingi, pande moja ya shilingi imekuwa pande nyingine kabisa kwa kuweza kumnasa beki huyo wa kushoto ambaye ana rekodi nzuri sana, ameshacheza hata timu ya taifa na kuweza kufunga goli pia katika timu ya taifa, lakini alikuwa na kiwango kizuri kabisa akichezea klabu ya Namungo Football Club kutoka kule Ruangwa mkoani Lindi. Huyu ni Edward Charles Manyama. Je, kama mjadala mkubwa umekuwa mzito sana katika mitandao ya kijamii. Sasa kama Gadiel Michael alishindwa kuchukua nafasi kwa Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe Junior ambaye pia ameongeza mkataba wake hivi juzi tu mara baada ya kuwa na tetesi tetesi nyingi na mtafaruku mkubwa, meneja wake Heri Mzozo akaongeongea, basi Shabalala akaongeza mkataba. Hivyo Shabalala hana tatizo kabisa, watu wanasema kwamba atabaki. Mtu ambaye ana wasiwasi naye ni Gadiel Michael Kamagi Mbaga. Sasa kama Gadiel alishindwa kuchukua nafasi kwa Shabalala, je, Edward Charles Manyama ataweza kuchukua nafasi hiyo? Drop comment yako hapa huku tukipiga story kadha wa kadha, kisha tutajibu na kuendelea kuweka mjadala uwe mzuri kabisa wenye manufaa kwetu na kwako. Mimi sina la ziada, jina langu ni Alwatan Abdulaziz ambaye nakuletea story hizi za kimichezo. Nikukumbushe tu kwamba Star Times wenyewe wanaonesha michuano ya Euro 2020 ambayo inaanza wiki hii Ijumaa ya wiki hii. Kaa lipia kingamuzi chako uweze kupata picha angavu kabisa kutokea Star Times. Sina lingine la ziada, ni kutakia utazamaji mwema wa vipindi na video zinazofuata.